Amageni Mbutambe, Vuuka FM.
Emirembe jing'inga eno ndi nimbe nindi lisubira ndi nangwa uzizagilanga bulahi nayaga na mageni gitu agasakomi mbutambe nako mageni gakubenanga going'inga eno ndi. Abandu abeya nende obulema izimbega zirwanda benanga ikideseni chokubang'oda kebe izimbega zyene zizyo. Nabageresya mu kaunti eno ndi bakuhambana nende bachabo muloba kusangala ilitobolwa erya Papa omusha Leo wa 14. Kuyagana gande mbutambi sunda shimbe naye guno mwoyo gwetu.
Vuuka FM.
Sande na karibu. Serikali ye kaunti y'Ebishiga eno nde yakutebwa kwigura ibideseni byokukonyera muno kong'oda abandu abeya nende obulema. Yagaga kubolwa nende omuhabini w'abakulundu e Rwanda Crosby Lubai. Abola nde nangwa abandu abeya nende obulema nibenyi obukonyi kuduka bazye owambale kendo kibuguranga orohono makandi na mang'ondo amanyingi. Lubai abola nde nangwa abandu yabande nibanora ibibande inyuma wokoserezwa bazeza kukonekana hanene nokonora obukonyi bukwituliza mbudaka.
Bandu befwe bi Luanda sub county mpaka kuchie Mbale musibitali ya Mbale khamunyola assessment yomundu mulemavu, wakhanyola assessment letter khandi uchie mu ofisi ya balemavu uchie obukule link inyala kukulomba ori uyinie certificate yiyo. Ni muhimu sana khandi ndora ekhonya, lakini obutinyu bubereye khutula Mbale khucha musehemu chefwe cha balema befwe bamenyere mu Luanda sub county, bamenyere hare ni hare, okwola tsa ila ndio ni shida sikila ni bandu balemavu makhandi khubakinga khutula ano khucha wenera ni gharama ingali sana. Lakini khwakhayanza serikali niba inyala khuleta mang'ana aka ku locations or sub locations yakhabe bulayi sana, balemavu banyingi bakhanole certificate chene chila mbo sikila chikhonya, khandi mulemavu anyala khwisingila omwene nanyola esitambulisho.
Abasanji mu litembeli ly'abageresya mu kaunti y'Ebishiga eno nde bakuhambana nende bachabo muloba kwizomina ilitobolwa erya Papa Leo ow'elikumi na bine kuba Popa omusha. Nibemereywe nende Father Martin Chibole w'ilibugana erya Bageresya eri Hambale obeye kandi owendebe w'omuse ogwa matembeli mu kaunti y'Ebishiga eno nde abola nde nangwa obutoboli bweni bwo ndio nobwiki bune kuli bugana lyene eryo ndio nibabeye nende elisobera mbwimili obwa Leo.
Basi sisi kama Interfaith Council tunawapongeza Wakatoliki kwa kupata mchungaji wao mpya. Tuna imani kwamba Mungu atamsaidia kuwa mchungaji mwema, akiwa kiongozi wa kanisa Katoliki duniani kote, akiwa pia rais wa taifa la Vatican na pia akiwa kiongozi katika dunia nzima. Kwa hiyo tunamtakia kila laheri. Tukiangalia historia yake tunaona ni mtu ambaye kwa kweli ana ujuzi na uwezo wa kuongoza kanisa Katoliki vizuri, na hivyo tunaamini kwamba makardinali wamemchagua kardinali mwenzao ambaye ana uwezo kwa msaada wa Mungu wa kuongoza kanisa hili vema. Kwa hiyo nikiwa pia mhudumu katika kanisa Katoliki, tunafurahi sana, tunamshukuru Mungu kwa kutusaidia kwamba siku si nyingi baada ya kifo cha Askofu Baba Mtakatifu Francis wa kwanza tumepata mchungaji mwingine kwa muda mfupi. Tunashukuru. Uchaguzi ambao kwa kawaida huchukua muda mrefu umefanyika kwa siku mbili.
Abeye nende lisobera nde nangwa Pope omusha mwene oyo nde yazeza kuhabena ilitembeli nokokona abadedekere.
Amechagua Mtakatifu Leo kuwa mwombezi wake, na Leo alikuwa mtetezi wa imani, mtetezi wa maskini, mtetezi wa wafanyikazi. Basi kwa kumchagua Leo, Mtakatifu Leo Mkuu kuwa mwombezi wake, ni wazi kwamba huyu popu mpya, Pope Leo the 14th, yeye pia atakuwa mtetezi wa maadili ya Injili, atakuwa mtetezi wa wanyonge na pia atakuwa mtetezi wa wafanyikazi kama vile yule aliyeitwa alivyokuwa. Kwa hiyo tuna imani kwamba huyu popu mpya pia naye atachangia katika mageuzi mema ya kanisa, jamii na ulimwengu kwa jumla. Kwa hiyo hiyo ndio furaha yetu kama Vihiga County, tunampongeza kanisa ambalo lina washiriki zaidi ya 1.6 bilion katika dunia nzima. Kwa hiyo ni siku kubwa, ni furaha kubwa, tunamshukuru Mungu na tunamtakia kila laheri. Mbele yake kuna kazi nzito, kutoshea kwa viatu vya mtangulizi wake Francis wa kwanza haitakuwa rahisi.
Abasengeli bobogeli Samia mu kaunti ya Funyula mu kaunti ya Naomukedone cha Funyula mu kaunti ya Busia beganiranga ilimedeka libikolwa ery'abaana bakana kuberekizwa ni bakikiri badi. Omusengeli w'obogeli Samia Susan Mitei abola ndi ni budamanu kolola abaana basomi nangwa nende obokonyi nibiyingirizanga mu bikolwa ebidamanu bigoyanyanga masomo gabo. Mitei atebi abibuli korondela ligale amasomo g'abaana bene nyaba.
We will have to put in stringent measures. I think as the Ministry of Education na wazazi mtatusaidia hapo. Mtoto anapewa vitu mingi kwa elimu, scholarship. You find that they have a lot of shopping. Wanapewa mpaka sanduku kubwa. Wanapewa pocket money 2,000. Mzazi, kazi yako ni kuongea na msichana ama mvulana akuwe kwa shule, but ni kama tumewacha hiyo jukumu kwa sababu mtoto anapewa hiyo usaidizi wote, mbona apate mimba? Mbona? We really need to put a lot of seriousness, and even we look at the performance. I think as the ministry we want to start tracking the performance of these learners under the scholarship, so that in case a learner doesn't see the value of the scholarship they are given, it can be given even to a more needy cases.
Vuuka FM.
Na ombunge wa Lugari Nabii Nabwera yenanga eserikali kubitira ku wizara ey'obulimi kusingiliza endagano yokuhana ekesei ekisukali ekya Nzoia ku mukiranye Jaswant Rai. Namulomanga nenda balimi ezimbega zya Lumakanda mu kaunti ya Kakamega. Nabwera abola ndi nangwa omukiranyi oyo ndio syabeye omusubirifu kutulana nende ezirekodi zizye ezyokusengela ebisei.
I want to ask Kagwe and I want to ask respectively the President of the Republic of Kenya, cancel the leasing contract of Rai, re-advertise. Na nikauliza, mbona sisi walitupea Rai na wakapatia Busia ambao wanafanya biashara mzuri Sony? Mbona wakapatia Kibos Chemelil? Mbona wakapatia Vale Muhoroni? Na sisi wanatupea mkora? Kwani sisi watu ya Western, we are lesser human beings?
Omwami Nabwera kandi yakobola ndi nangwa Rai wabugura kandi ebisei bindi ebyokusya emikone yakuba nadambinanga abalimi korohono.
Serikali wachane na biashara ya miwa. Viwanda ya serikali ipewe wawekezaji rasilimali wa kibinafsi. Lakini tukasema hatutataka mtu mmoja apewe hizi viwanda zote. Mimi nina huzuni kwamba Wizara ya Kilimo chini ya Mutahi Kagwe wamepatia kiwanda yetu ya Nzoia, wamepatia Rai. Rai ndiyo mfanyibiashara hatari kwa kuumiza wakulima. Rai alinunua Pan Paper akadanganya ataifufua, ilifufuka? Leo tutaamini Rai? We have no reason to believe in that man.
Senator Joyce Korir yakusaba omwimili w'echama cha ODM Raila Amolo Odinga kuzizagila kuba mu serikali mbambalu nukogekona kugengura abakena. Namulomeranga mu maliga gwabeza nju mbunge wa Kasipul Charles Ong'ondo Were. Omukaye Korir kandi yakoteba obwimili bwa ODM kumuloma nenda babunge babo babole kuzizagila kuhingana eserikali.
Tumekuwa na wakati mgumu sana, wakati haukuwa na sisi. Tukisikia maandamano Nairobi, tunashangaa tunaingia wapi. Wakati ulikuja serikali, tukasikia tumepumzika, tukasikia tumepata amani. Mwenyezi Mungu ametufungulia njia wakati hii, wakati wale wa jamaa saa hii wanapiga nduru, wakati wanatusiana, sisi tuko sawa kama tuko na wewe. So kwa hivyo, Your Excellency, tukae pamoja. Wale wa jamaa wanaomba usiku na mchana, wale wa jamaa wanajaribu kukuongelesha usiku na mchana, wanajaribu kuongelesha kina Sifuna usiku na mchana, wanajaribu kuongelesha kina Babu Owino usiku na mchana. Baba, saidia sisi. Hawa vijana tunawapenda sana, wacha wakae na sisi, wacha washikilie serikali kwa sababu tutafika pamoja.
Abola ndi nangwa ing'inga yino ndi ni zimbega zyabola kunora obuzirili zibe nizinoranga obuzirili.
Sisi saa hii kama serikali tunalipa deni ambaye itakuja hapa Nyanza, tunalipa mabarabara ambaye itakuja Nyanza, tunalipa deni ya railway ambaye itakuja hapa Nyanza. Nafasi ni yetu hata sisi kutengenezea kazi kwa watu wetu hapa. Imetosha. Watatusiana, wataongea, wataungana, lakini mwisho wanaulizana, Raila ataenda wapi? Atakuwa wapi?
Sisi tunajua uko na sisi, tunakupenda, kaa nasi, tutakuwa na wewe milele. Asanteni na Mungu awabariki.
Nuwalange seneta wa Machakos Johnston Muthama kandi naye natebanga Raila kuzizagila kuhambanya bakena.
Baba, wewe ni zawadi ya Kenya, na hawa watu labda wafikiri na wakumbuki. Moi mwaka 97 alitafuta Raila serikali yake isimame. Mwaka 2007 wakati nchi ilikuwa na kizaazaa, uliweka mkono yako namna hii na utulivu ukaingia Kenya. Mwaka 2017 Uhuru alikutafuta wewe, nchi ikapoa. Watu walikuwa wakifikiri hao watu wanaota. Tumekuja na Ruto, tumejaribu bila wewe, tumeenda chini ya kitanda mpaka tukakufuta, ukaja nchi ikapoa. Na kwa sababu wewe ni zawadi ya Kenya, hiyo accelerator yako ya kuleta amani pahali umekanyangia, usivute mguu nyuma, sukuma mpaka gari iende isoboe barabara na tufike pahali tunaenda.
Naye ombunge wa Homa Bay mtaoni Peter Kaluma yakobola ndenangwa kule abimili ba Homa Bay bazeza kuyenzera kolola ndenangwa abandu bayitiwere banole chinu kubugulwa orogendo yaga yakugamolomera mumaliga agumugendi were.
Let nobody take it for granted that we are laughing in pain. Homa Bay County has borne the brunt of very many assassinations, Baba. Our people believe there are people outside there, that the people who have been arrested are mere executors. They want to say it cannot happen, and it will not happen when we are in broad-based government. We will not rest until we know who killed our son. And may this be the first time, Baba, when a political assassination of this level is being unraveled. And we want to thank government for what they have done. Even if the person is from Homa Bay, even if that person is seated here, we will not spare. We want to know what killed our son.
Vuuka FM.
Omuganda gw'abaimamu nenda birwazi b'Isilamu ogwa CIP mu kaunti ya Kakamega gwakudula imamu mulawi mihiga 47 oboleka konoleka nenda magoso agukuonogonya omwana muyayi w'emihiga ili 14 mu musigiti mu kaunti ya Mombasa. Uendebe omuganda ligundio Sheikh Abdallah Ateka niye wakubola yaga.
Kitendo kama hicho ni kitendo cha kulaaniwa kabisa, na wala sio kitendo ambacho kinaweza kustahili kufanywa na mtu ambaye anajiita imamu. Kwa maoni yangu, sidhani kama huyo ni imamu na sidhani kama alisoma dini kisawasawa. Huyo ni mtu ambaye ana matatizo yake ya kiakili. Haifai kwa mtu ambaye ni kiongozi wa dini ambaye anaaminika ya kwamba anafanya aweze kufahamu mambo kama hayo. Na kama kuna management ya msikiti ambao huyo imamu alikuwa anafanya ndani yake kazi, ningelipenda kuomba management iweze kumuondosha mara moja, na hastahiki kuitwa imamu huyo. La kusikitisha zaidi ni kwamba tunaona kwamba mahakama iliweza kumwachilia kwa dhamana. Huyo mtu astahili kuachiliwa kwa dhamana, ni mtu ambaye anastahili kukaa ndani ili iwe funzo kwa wengine wenye tabia kama hizo.
Kutwikizira hene yaho ndio amageni gitu mbutambe zezagila kuliza omwoyo gumuluguli nze ni Oyondi Imbuki.
Gago gakaba amageni mubutambe Vuuka FM 95.4 FM omwoyo gw'omulogoli.